Hii ni Duniani Leo. Sunday Shomari anakuletea habari za michezo.
Karibu katika kona ya michezo, na moja kwa moja tunaanza ligi ya NBA hapa Marekani, ambapo mchezaji Stephen Curry yupo karibu kuweka rekodi ya pointi 3 katika NBA baada ya jana usiku Golden State Warriors kupata ushindi wa pointi 102-100 dhidi ya Indiana Pacers. Curry alipata pointi 3 mara 5 na kufikisha pointi 3 2972 akiwa nyuma kwa pointi 3 moja tu kumfikia gwiji Ray Allen. Anaweza kuvunja rekodi siku ya Jumanne wakati Warriors watakapomenyana na New York Knicks huko Madison Square Garden, New York. Ushindi wa Jumatatu umeweka Warriors kileleni mwa kundi la magharibi baada ya Phoenix Suns kupoteza mchezo wao wa pointi 111-95 dhidi ya LA Clippers. Wakati huo huo, mechi mbili za Chicago Bulls zimeahirishwa kutokana na mlipuko wa COVID-19 katika kambi ya Chicago, ikiwa ni michezo ya kwanza msimu huu kuahirishwa kutokana na corona. Na kwingineko, mchezaji wa kimataifa wa Argentina Sergio Aguero anatazamiwa kutangaza kustaafu soka Jumatano chini ya miezi 6 baada ya kujiunga na Barcelona, kwa mujibu wa mchambuzi maarufu wa soka nchini Hispania Guillem Balague. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 amekuwa na majeraha na matatizo ya kiafya tangu ahamie Uhispania na amecheza mechi 5 pekee kwa timu hiyo ya Catalan. Katika mchezo wake wa mwisho tarehe 30 ya Oktoba alitolewa nje na kupelekwa hospitali baada ya kupata tatizo la kifua. Aguero anamaliza soka akiwa na mabao 427 katika mechi 786. Aguero ni mmoja wa washambuliaji bora wa karne ya 21. Alianza soka katika klabu yake ya nyumbani kwake Independiente ya Argentina na baadaye alihamia Atletico Madrid na kushinda ligi ya Europa mwaka 2010 akipachika nyavuni mabao 101 katika mechi 234. Rekodi yake iliyovutia Manchester City ambao alitoa kitita cha pauni milioni 38 kumpeleka uwanja wa Etihad. Aguero aliondoka City majira ya kiangazi mwaka huu akiwa amevunja rekodi yake ya ufungaji wa muda wote akiwa na mabao 260 katika michezo 390 ikiwa ni pamoja na hat-trick 16. Ndiye mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi kutoka nje ya Uingereza katika historia ya Premier League akiwa amepachika mabao 184 ikiwa ni 9 zaidi ya Mfaransa na nguli wa Arsenal Thierry Henry. Na katika mashindano ya magari, Lewis Hamilton alisikika kupitia redio ya timu yake mwishoni mwa Abu Dhabi Grand Prix kwamba amechezewa rafu katika maamuzi. Alisema hayo, na hata hivyo dereva huyu wa Mercedes aliongea vizuri katika mahojiano yake baada ya mbio hizo ambazo zilimalizika kwa utatanishi baada ya muda wa gari la usalama kuchelewa. Lakini kwenye mzunguko wa mwisho, baada ya mpinzani wake Max Verstappen kumpita, Hamilton alisema hii umedanganya. Mercedes wamezungumza nia ya kutaka kukata rufaa kuhusu jinsi mbio hizo zilivyoendeshwa. Wanatafakari iwapo watakata rufaa dhidi ya uamuzi wa kuunga mkono jinsi mkurugenzi wa mbio hizo Michael Masi alivyoshughulikia kinyang'anyiro kilichoanzishwa upya ambacho kilionekana kukiuka sheria na kanuni za kawaida za bodi inayoongoza. Na mchezaji wa gymnastic wa Marekani Simone Biles ametajwa kuwa mchezaji bora wa mwaka katika jarida la Times. Jarida hilo limetangaza wiki hii. Mchezaji huyo wa gymnastic amesifiwa kwa kuweka afya yake ya akili mbele alipojiondoa kwenye fainali 4 za mashindano ya Olympic ya Tokyo. Biles ni mshindi wa medali ya Olympic mara 4. Baadaye alisema kuwa aliteseka kutokana na kile wanamichezo wanachokiita twisties, pale mchezaji anapopoteza nafasi na mwelekeo akiwa anaruka angani. Licha ya kushindwa, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 alifanikiwa kupata medali ya fedha na shaba katika michezo ya Tokyo. Mwezi mmoja baada ya michezo ya Olympic ya Tokyo, Biles alitoa ushuhuda wa hisia katika kikao cha Senate ya Marekani kuhusu kashfa ya unyanyasaji wa kijinsia ya daktari wa zamani wa timu ya taifa ya Marekani ya gymnastics Larry Nassar. Biles pamoja na mamia ya wanariadha wengine walishutumu FBI, gymnastics ya Marekani na kamati ya Olympic na walemavu ya Marekani kwa kushindwa kukomesha unyanyasaji huo. Hata hivyo, waathirika wa daktari wa zamani wa gymnastics wa Marekani Larry Nassar wamefikia makubaliano ya dola milioni 380 na shirika la gymnastics la Marekani, kamati ya Olympic na walemavu ya Marekani USOPC na bima zao baada ya vita vya kisheria vya miaka 5.
ilitangazwa hapo jana. Na kufikia hapo nakamilisha meza ya michezo kwa leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.